Mimi nitumie nafasi hii kuwapongezeni kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea kuifanya. Kwanza kuendelea kulisaidia taifa letu, kwa maana ya kuwasaidia vijana wetu na watoto wetu kupata elimu, kwa sababu tunatambua na tutaendelea kuamini msingi wa maendeleo wa taifa letu unatokana na Watanzania kupata elimu. Bila elimu hakuna maendeleo. Kwa nyinyi mmeendelea kuifanya kazi kubwa ya kuhakikisha taifa letu linapata wasomi na mwisho wa siku linaendelea kupata maendeleo. Hongereni sana na Mungu awabariki sana kwa kazi hiyo. Lakini pili, nitumie nafasi hii kuwashukuruni sana na kuwapongeza kwa uzalendo mkubwa na mapenzi yenu ya dhati ambayo mmeendelea kuyaonyesha kwa chama chetu cha Mapinduzi. Tunatambua kazi kubwa ambayo mmekuwa mkiifanya kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuwa imara na kinaendelea kushika dola. Hongereni sana na Mungu awabariki sana. Na mwisho, sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi niendelee kuhakikishia tunatambua umuhimu wenu na tunathamini kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya. Hatutorudi nyuma, tutaendelea kuwa na nyinyi bega kwa bega. Tutaendelea kuwashika mkono kwa kadri Mungu atakavyoendelea kutujalia, ili mradi tuendelee na ili gurudumu letu la Chama cha Mapinduzi na tuweze kufika salama. CCM oye! CCM oye! Dr. Samia oye! Aliposimama hapa katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi Manispaa Songea Mjini, ambaye ndio kaimu wa katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma kwa sasa, ndugu mgeni rasmi, aligusia hapa swala zima la mkoa wa Ruvuma kwenda kuongoza kwenye kura za urais. Mimi kila nikiwatazama walimu hawa naendelea kupata moyo kwa shughuli nzito ambayo wanaifanya, kwa maandalizi haya ambayo wanayafanya kuelekea kwenye uchaguzi wetu mwezi wa 10. Mimi sina mashaka mkoa wa Ruvuma tutaenda kufika namba 1. CCM oye! CCM oye! Na tutaenda kupata wabunge wote ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi na madiwani wote ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana, Mungu awabariki sana, tunawapenda sana walimu.